Tunafahamu kwamba jana Harmonize aliweza kuachia ngoma yake ya aina ya singeli. So tumeona acha tutafute wale wakongwe ambao wanafanya hizi kazi ambazo kiukweli ndio wamezaliwa katika hiyo engo. Tuko na ManFongo ambaye toka ameanza yeye anafanya singeli. ManFongo, mambo vipi?
Ah, safi.
Tuzungumze kidogo kwanza kuhusiana na Harmonize ambaye ametoa ngoma yake ya aina ya singeli. Umefanikiwa kuisikiliza?
Ya, nimesikia bonge la goma. Bonge la ngoma.
Kuna comment nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Harmonize kuiposti hiyo audio. Kuna watu ambao wamezungumza katika engo ambayo imekuwa ni negative, na sisi tukaona ngoja kwanza tuwatafute ambao wanaifahamu singeli vizuri, labda amekosea wapi, kwa sababu mashabiki bwana ndio ambao wanakuwa wanatoa maoni kwa nyinyi wasanii. Wanasema kwamba Harmonize bora angebaki tu kule kule kwenye mziki wao wa Bongo Flava. Kwa upande wako wewe unamuona amepita mule mule kwenye zile line ambazo nyinyi waga mnapita?
Ya, kapita line nzuri. La kwanza zile biti yenyewe aloimbia. Ile biti ina mandhari ya singeli. Alafu ameimba mandhari ya singeli, alafu katikati tena akaja akabadilika tena, akaja akaimba staili kama mchiriku fulani kama kina Omari Omari. Kwa maana akawa mbunifu zaidi, singeli kaiongezea na mchiriku ndani yake. Kwa maana ni kama yani kama mwenyeji wa katika mziki wetu.
Kuna watu wanasema kwamba Harmonize anajaribu kuwaiba mashabiki wa singeli kwa sababu bwana moto wenu nyinyi tunaojua. Yaani ManFongo akipanda kwenye jukwaa, yani hata kama umemwalika tu bahati mbaya akipanda kwenye jukwaa ujua anaondoka na kijiji. Ni kweli labda Harmonize anajaribu kutembelea upepo wa washikaji ambao wanafanya singeli?
Tulichokuwa tunakitaka miaka yote leo ndo kinaanza kutimia. Ya, yani haki ya Mungu na pia sasa hivi singeli ndo inaanza kuwa kubwa. Kwa sababu sisi tulikuwa tunataka tupeleke mziki international. Unaenda vipi international? Lazima tupate watu wakubwa, umeona? Ila watu wengi sana wasanii wa nyumbani kwa wachoyo, hawataki kufanya ile kusupport mziki uende mbali. Hasa Konde Boy kama kuubeba kweli mziki. Umeona kama hivi kubeba leo hii akienda akiulizwa huu mziki gani, anasema huu mziki umetokea nyumbani Tanzania. So unajua bwana, huu mziki wa kinyumbani, wa kinyumbani ukweli eh. Huyu bwana chimbuko lake kuna mdogo fulani, mdogo fulani, mdogo fulani na kubali kishenzi. Umeona bwana, kwa mwisho siku anakupa utangaza mziki wetu. Lakini kama asingetokea kama Konde Boy kuimba mziki wa singeli, ina maana mziki wa singeli usingekuwa mkubwa zaidi kama international, umeona bwana. Ina maana huwa ana uwezo wa kubeba na kupeleka huu mziki. Kwa la kwanza nimsifie alichokifanya kizuri, na mziki wetu wa singeli unazidi kuwa mkubwa kadri siku zinavyozidi kuja, kila siku zinavyokuja mziki unazidi kuwa mkubwa.
Labda hauhisi kwamba mashabiki wenu ambao wanawafuatilia nyie hawawezi kuhama wakahamia upande wa pili,
Na hivyo vitu sisi tulikuwa tushavifanya tangia mara kwanza. Tulishavifanya na tulikuwa tunategemea tuangalie nani ambaye atakuja kurudia. Umeona? Kama mimi nimeshaimba na Ben Pol, nimeshaimba na Chidi Benz, nimeshaimba na Dully Sykes, umeona bwana Sholo kashaimba na Professor J, nani Bwax kashaimba na Sheta. Hii yote ilikuwa kwa ajili ya kuaminisha Watanzania kutoa katika mziki kusema ni mziki wa kiuni kuleta katika biashara. Leo hii mziki ushakuja kuwa mkubwa, umeona, na ushakuwa mkubwa zaidi. Biashara ishakuwa nzuri. Kwa hiyo ina maana hadi kuja kuimba Konde Boy hichi kitu sisi, yani Konde Boy kaja kunipa mshangazo wakati mimi niko na imani leo hii aimbe Dully au aimbe Professor J au aimbe Ben Pol au aimbe Chidi Benz ambao tayari washafanya biashara hii ya singeli. Lakini leo yeye leo hii kaja peke yake afu kaubeba vizuri muziki. Na maana ni kitu kikubwa sana ambacho hata mwenyewe nimefurahiwa nacho yani kwa
au kutegemea kumuona kabisa Harmonize kuimba singeli?
haki ya Mungu yani. Kwanza mimi mwenyewe niko nania kwanza nimshirikishe kwanza katika kazi zangu za singeli. Lakini yeye mwenyewe tayari kashawahi tayari. Na maana tayari kashaiona hii ni biashara. Yaani ni kitu kikubwa sana kwake. Yaani kwa wale wasanii tuwategemea au hata mimi niliwategemea katika nafsi yangu kwamba ndo ataimba mziki wa singeli kwa sababu tulishawaleta karibu katika mziki wa singeli. Hata leo ukisikia Dully kaimba singeli huwezi ukashangaa. Chidi huwezi ukashangaa kwa sababu tayari tulishawaleta. Sasa ndo maana leo imekuwa mshangao kwako kwa sababu Konde kaja upya kushirikishwa na sisi, lakini kaufanya mziki vile vile unavyotakiwa katika mziki wetu wa asili.
Kwanza ilikuwaje ulipopata hizo taarifa za Meja Kunta? Mimi nafahamu wewe utakuwa ni mtu wake wa karibu sana.
Ya, taarifa zake nilipozipata nilishtuka kidogo. Kwa sababu haiwezekani nikaongea na wewe baada ya nusu saa hii afu naletewa taarifa tena eti mtu kapoteza maisha. Hichi kitu kilinishtua akili. Niliongea na Gibson baada ya nusu saa, ile siku ilikuwa Ijumaa, ilikuwa Ijumaa ngapi? Jumapili. Ambapo Jumamosi tulishapiga show, Jumapili ndio nikaongea na Gibson wakati narudi kutoka kule. Wenzangu walikuwa ndo washaanza kujiandaa, walisema natoka asubuhi au jioni, ambapo ndo akina Meja ambapo walishapata ajali walikuwa show hajapiga.
Kwa hiyo tukoposhajiandaa na safari tayari. Kwa mimi nikatangulia, nimefika huku mapema, nikapumzika, hivyo fika jioni nikampigia simu Jimeka ili nimuulizie hali ya ule mgonjwa ambaye nilomwacha kule, vipi inaendeleaje? Jimeka akaniambia bwana, kwa sasa hivi nipo zangu njiani na kwa sasa hivi nipo kwenye kikao, ila wao wapo njiani wanarudi. Kwa hiyo maana nikapata uhakika kwamba mgonjwa wetu yupo salama na wapo njiani wanarudi kwenye gari. Yeye Jimeka akaniambia yupo katika kikao. Yaani ndo hapo ambapo nipokopo mimi nimepata uhakika wangu kwamba mgonjwa wetu mzima. Baada ya nusu saa napigiwa simu, bwana tuelezee kifo cha Meja ilikuwaje? Kwa hata wewe mwenyewe lazima upatwe na bumbuazi, huwezi ukajua kwamba niseme kitu gani hapa. Ina maana nikisema kama Meja amekufa, ina maana nitakopo mimi ni muongo. Nikisema Meja hajafa, kesho kesho Meja amekufa, na mimi nitakopo natangaza sifa za uongo. Inabidi mimi nipate taarifa rasmi kutoka katika uongozi wake, Makers Gang. Lazima nipate uongozi unipe taarifa rasmi. Kama Jimeka angeniambia bwana ManFongo kweli Meja hatupo naye, ina maana mimi pale kila media au kila blog kama hivi nakupa nakuja na niuliza, maana mimi niko na najibu yeye, naambia bwana kweli Meja amekufa au Meja hajafa. Kwa maana mimi alinipa katika kitu sitomfahamu, yani sitofahamu hata kitu chochote cha kujibu. Kwa hiyo nikanapigiwa tu hapo, sijui nijibu kitu gani, nijibu kitu gani. Lakini watu wanasema ameniona katika video ambapo tulikuwa tunamsaidia pale, ndio hicho ambacho kilichonitia mimi matatani kwa ajili ya kwenda kutoa pale msaada. Kwa hiyo inabidi niwe na majibu mengi ya kujibu wakati sio mimi mhusika.
Umepata nafasi ya kuongea naye baada ya kugundua kwamba tayari sasa ilikuwa ni kiki?
Kwa sasa hivi bado sijaongea naye. Sijaongea naye Meja, sijaongea naye Jimeka. Kwa sababu najua wapo katika wakati mgumu sana. Lazima niwaache katika hichi kipindi kigumu wakimalize wenyewe kwanza, afu baadaye tunaendelea kushirikiana kama kawaida kama tulivyokuwa tunashirikiana. Lakini kwa sasa hivi kwanza ngoja niwaache, niwaangalie wakati wao kwanza wanaenda vipi na wanarudisha vipi fans wao ambao waliwakasirisha, waliowakosea kutoka huko mitandaoni.
Hichi kitu cha alichokifanya Meja Kunta ni kitu ambacho tumezoea kukiona kwa wasanii ambao wanafanya Bongo Flava. Kwa Singeli ilikuwa hamna kabisa. Wewe ulitoa ngoma yako Hainaga Ushemeji, ulifanya vizuri sana, lakini hakuna kiki ambazo uliwahi kutengeneza hata siku moja. Unafikiri ni kwa nini mpaka kwenye Singeli sasa watu wameanza kuamua kutengeneza vitu kama hivi?
Mimi siwezi nikazungumzia kwa sababu naona muziki sasa hivi ushakuwa biashara na kila mtu anajua biashara yake anaitengeneza vipi. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia siri za kambi ya mtu ambao kila mtu ana kambi yake katika biashara yake, anaangalia anaona mimi nitumie mbinu gani ili nirudi, nitumie mbinu gani ili nirudi. Wengi wanaishi maisha ya kiki, tunawaona hata katika muziki wetu hawatoi ngoma lakini wanaishi maisha ya kiki. Leo anataka ajionyeshe upo na dem fulani, kesho dem fulani, ili mradi tu hata kama hajatoa ngoma awe ni mtu wa kuishi, mtu wa kuzungumziwa, mtu wa kuangaliwa nini mara kwa mara, lakini hana hata ngoma. Kwa hiyo kila mtu ana maajabu yake aliyojitengenezea katika muziki.
Labda wewe umeplani na wewe siku moja ufanye kitu kama hicho, yani utengeneze aina ya kiki ili ikuweke mjini.
Mimi waga sitengenezaji kiki, ila kiki ndo zinanifuata mimi.
Tuongelee mziki wako wa Yeye, project ambayo ulifanya, na nataka nifahamu kidogo kwanza, kumekuwa kuna utofauti sana. Toka umetoa nyimbo yako ya Hainaga Ushemeji ni moja kati ya nyimbo ambayo mpaka saizi kwenye platform yako ya YouTube inaongoza kwa viewers na milioni 1.5. Lakini hizi zingine zimekuwa za kawaida sana. Labda tuseme upepo umekata.
Kwa sababu mimi ManFongo ndo naiongoza kwa ile kazi. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya Hainaga Ushemeji ni kwamba ni ngoma ya kwanza ambayo kufanya muziki wetu kuwa biashara. Na ndio maana yale unaona vile, unaona kabisa kwamba kazi ina viewers nyingi, kazi zimenani, yani kazi zote za nyingine zote zinasubiri. Ya ile kazi ndio kwa biashara ya kwanza ambayo inatangaza muziki wa Singeli uzidi kuwa mkubwa zaidi. Umeona? Na kinachofuata chote kinakopo kinafuatilizia kwa sababu ile kopo ndo official. Huyu ManFongo ndo kaimba Singeli. Kwa kinachofuata chote ManFongo katoa ngoma, wanakopo anajua. Kwa hiyo ile pale ndo official kutangaza biashara. Ndio imefanya watu tumeanza kushika milioni nyingi nyingi ile ile. Umeona bwana? Kwa hata leo hii kama kuna kazi nyingine imetolewa na msanii wote wa Singeli, ameipita Hainaga Ushemeji, ina maana wao ndio kwa kweli kaipita Hainaga Ushemeji, au pepo tungesema umepungua. Lakini hakuna mtu alofika pale, kwa ina maana wote wanapita hapa hapa chini.
Kwa bado tunabaki na ManFongo.
Hata baki pale pale. Sasa angekuja mwingine angepita pale, angeenda kule juu, angesema kweli yeye ndio kaipita Hainaga Ushemeji.
2020 hii hapa ni mwezi wa pili, tutegemee nini kutoka kwa ManFongo?
Ya tutegemee vitu vingi sana kwa sababu ndo kwanza nimeanza, na siku ya sita nimeliachia kazi langu kwa sasa hivi. Ya kitu kinafanya vizuri na kiona sasa hivi kinasumbua. Yaani ukipita mtaani bodaboda kama zote mitaani nini inasumbua vizuri. Na hata ukiangalia katika mitandao ya kijamii unaona kabisa jinsi inavyoenda vizuri. Kwa hiyo nimerudi vizuri mwezi wa pili, na mwezi wa pili hauishi tena, naachia tena vitu. Na sasa hivi mwanzo wa mwezi, mwisho wa mwezi. Mwanzo wa mwezi, mwisho wa mwezi. Kwa hiyo unapoanza tarehe 1, mwishoni wa mwezi kule napo tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, kwa mnakopo mnacheza na mimi tu, mnaniangalia hapa inafanya kitu gani. Ndio sasa kitu kilichokuwepo.
Tumefika kwako na kitu kikubwa ndio kilikuwa hiko kuhusiana na muziki wako, lakini pia kuhusiana na goma jipya la Harmonize, labda neno la kumwambia Harmonize kwa sasa hivi, kwa sababu amekuwa akifuatiliwa sana na mashabiki wanatamani kumuona, anatumia nguvu nyingi sana kuwaaminisha mashabiki na mashabiki wanamfuatilia sana.
Ya, mimi ninachopenda kusema la kwanza, hongera sana Konde Boy. Na siku zote usikubali kukatishwa tamaa. Yaani kukata tamaa ni dhambi siku zote. Yaani ni dhambi tena ni kubwa sana. Tena mwiko kukata tamaa. Uendelea kupambana. Yaani katika fungu moja au mafungu matatu. Ukitoa fungu moja katika, ukiweka 1 2 3 katika mafungu matatu, ukipunguza fungu moja, mafungu mawili mengi sana. Kwa hiyo hapa wenye fungu